Sikiliza baadaye. Wanaosikia sasa hivi na wale ambao watasikiliza baadaye. Ninawakaribisha wote katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Yes, ninakukaribisha katika jina la Yesu Kristo. Mungu akusaidie wale mnaosikia sasa hivi na mnaosikia baadaye. Niseme tu naitwa Mchungaji John Lobulu Nengala. Ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Maranatha Christian Center, Rehoboth Miracle Center, tupo Kimara King'ong'o. Pia ni askofu wa kanda ya Mashariki ambayo inajumuisha Dar es Salaam, Morogoro pamoja na Zanzibar. Lakini pia mimi ni mwalimu wa neno la Mungu, ni mwandishi wa vitabu, pia ni mwalimu wa vyuo vya Biblia. Kwa hiyo ninazungumza nikiwa na mamlaka fulani ya kuzungumza. Nataka kuzungumza leo. Na leo nitazungumza maonyo. Haya leo ni mafundisho lakini ni maonyo. Nimesema hizo ili kwamba ujue anayezungumza, na nasimama hapa kama mchungaji. Kama mchungaji, kama kiongozi wa kiroho. Kwa hiyo nazungumza kwa mamlaka kama mchungaji na kwa mamlaka yangu binafsi kama John Nengala. Kwa hiyo ujumbe huu nautoa kama mchungaji. Nikizungumza mchungaji nazungumzia title ya uchungaji. Kwa hiyo ninatamani wachungaji wote ujumbe huu uwafikie, na wachungaji vijana ambao mnanifuatilia. Najua hata mimi ni kijana, sio kwa sasa mimi ni mzee, lakini tunatofautiana katika umri, lakini tunatofautiana pia katika utumishi ya. Kwa hiyo ninapozungumza natamani ieleweke hivyo. Na labda pia niseme kwa waandamizi, maaskofu, baba zangu ambao mnasikiliza, ambao wametangulia katika huduma, tunawaheshimu sana. Tunawaheshimu sana, na mimi binafsi nawaheshimu viongozi waandamizi wote ambao wametutangulia katika huduma hii. Katika jambo kubwa au janga kubwa ambalo linakumba especially taifa la Tanzania ni kwamba hakuna mtu yeyote, au niseme watu wengi hawakubali mababa. Yaani kila mtu ni baba. Yaani kila mtu ni baba. Sasa leo nitaongea na nitaongea kwa mamlaka. Kwa mamlaka kabisa, kwa sababu mimi ni mchungaji na nimeokoka muda kidogo, lakini pia nimechunga kwa muda wa kutosha. Kwa hiyo nikiongea naongea nikiwa na experience, kwa sababu pia experience ni muhimu sana. Ni muhimu sana katika kuzungumza au katika kushauri. Kwa hiyo leo nitazungumza na niseme kingine kwamba sio kila mtu ana wito ambao niko nao mimi. Yaani sio kila mtu anaweza akaongea na kuongea mimi. Wako wachache ambao Mungu amewapa kabisa. Wengine wanaweza kusema kwa nini uongee, kwa nini ufanye? Kila mtu ana wito wake. Simama kwenye ule wito ambao Mungu amekuitia. Mimi nisipofanya wito wangu nitadaiwa. Na kwa mahali nilipofika na mimi nimefika mahali ambapo nasema sifanyi mambo kwa ajili ya kumpendezesha mtu, sifanyi mambo kwa ajili ya kupata umaarufu, sifanyi vitu pia kuogopa labda watu watasema nini. Kwa sababu pia kitu ambacho nimegundua kwenye taifa letu ambao ni changamoto kubwa kwamba sasa hivi watu wameacha, yani kizazi ambacho kinaibuka ni kizazi ambacho hakiko serious na ni bomu kubwa sana la taifa. Yaani vijana ambao tuko nao ni bomu, ni janga la kitaifa, kwa sababu they are not serious katika maeneo mbalimbali.
ambayo yalipasa wawe serious. Sasa hiyo ni changamoto nyingine ambayo tuko nayo, na ni kizazi ambacho kimejaa mizaa, ni kizazi ambacho Yesu alisema ni kizazi cha ukaidi. Na ni kingine nataka kusema kwamba wachungaji, maaskofu, mitume, manabii, kuna mambo yakitokea kwenye jamii, kukaa kimya inamaanisha kwamba mambo hayo tumekubaliana nayo. Na jambo lingine ni kwamba sisi hakuna anaweza kutetea Ukristo. Hakuna anaweza kutetea Ukristo. No, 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 hakuna. Lakini kuna mahali ambapo lazima mambo yakawe sawa ili vitu vikae sawa sawa. Na leo nitaongea mambo mengi mazito ambayo yatasaidia na nitakemea wengine kwa sababu Biblia inazungumza. Nataka nisome maandiko katika Timotheo wa pili sura ya 4 mstari ule wa kwanza. Anasema Paulo anazungumza na Timotheo sana, kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Hasa alihubiri neno, uwe tayari wakati ukufao na wakati usiokufaa. Karipia. Kama una Biblia yako weka mstari pale. Karipia, kemea, na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Mambo mangapi hapo? Karipia, kukemea, kuonya na kufundisha. Na nitafanya yote. Sasa maana utakuja wakati watapakataa mafundisho yenye uzima ili kuzifuata nia zao wenyewe, watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuziokia hadithi za uongo. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiza huduma yako. Fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiza huduma yako. Lakini katika hii Timotheo sura ya 3:16, Timotheo wa pili, hiyo yote nenda hapo hapo, Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16, ndiye inasema kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki. Jina la Bwana na libarikiwe sana. Nimesema kwamba nataka nizungumze na sisi jamii ya watu waliookoka. Nimeokoka miaka ya 90 ambapo wokovu ulikuwa ni wokovu kweli kweli. Zamani ilikuwa hakuna dhambi, mtu akisema ameokoka, ameokoka kweli. Na mtu akifanya dhambi ni kitu cha kushangaza sana. Na injili imetoka mbali sana, imetoka mbali. Tunazungumzia mababa toka huko miaka 53 huko, kina Moses Kulola, kina marehemu Moses Kulola, kina marehemu Lazaro na watumishi wengine wengi, kina mtumishi wa Mungu Dastan Maboya na wengine ambao walipigania injili hii kwa machozi. Enzi hizo tunaokoka sisi ilikuwa tunaonekana ni watu waliopinda, watu maskini, watu wasiosoma, watu wasiokuwa na elimu. Ndio enzi hizo ambao tunaokoka sisi. Enzi hizo makanisa ya watu waliokoka yalikuwa ni makanisa ya mabati, matembe na vitu kama hivyo, na ni wachache sana ambao walikuwa wana elimu enzi hizo, katika kipindi ambacho mimi naokoka, na injili ilikuwa ni injili kweli, na tukaomba Mungu Mungu akatusaidia. Tunakumbuka ilitokea Reformation iliyotokea yaondoa makanisa mashuleni, na ilikuwa ni wakati ambao ni mgumu sana. Lakini kumbe sasa unapompiga chura unamwongezea mwendo. Kwa hiyo wakati mwingine mateso mengine yanayotokea yanakuwa mema. Kwa hiyo kupitia kule sasa hivi kila kanisa, kama sio kila kanisa, makanisa mengi sasa hivi yana majengo, na ashukuriwe Mungu kwamba hata leo tunazungumza kwamba miongoni mwa Watu waliookoka, wachungaji waliookoka, tuna maprofesa, tuna madokta wa theolojia, tuna watu wa vijana wasomi wa elimu ya kawaida, tuna watu wa kila aina ndani ya makanisa. Sasa hivi unataka tu niongee na makanisa mengine ambayo sio ya Kipentekoste, kwamba zamani walikuwa wanasema sana Pentekoste kwa sababu ilikuwa inaonekana ni duni, ilikuwa duni. Lakini leo iko utafiti mdogo ambao unafanya binafsi, ukiangalia majengo mengi ya ibada sasa hivi mazuri ni ya Kipentekoste. Na ukiangalia pia sasa hivi kuna wasomi wengi ambao nao wenyewe ni wa Pentekoste. Kwa sababu ilikuwa ni watu ambao walizalaulika katika jamii kwa namna moja ama nyingine. Lakini sasa lazima kuweza kuzungumza, sizungumzi hapa habari ya Pentekoste au habari ya Uluteri au habari ya Ukatoliki au habari ya nakupa tu picha fulani upate kwanza kuelewa na kuja wapi. Tunamshukuru Mungu kwamba Mungu amefanya, amesaidia kwamba Pentekoste sasa wale waliodharaulika sasa wanaheshimika. Ni jambo jema sana sana. Lakini pia jambo lingine la kumshukuru Mungu ni kwamba zamani kuingia kwenye wito, mimi binafsi nilikuwa sitaki kuingia kwenye wito, nilikataa. Mimi ni mwaka 2001, hapo ndipo Mungu hapo anaweza kuniita 2001, 2002. Mimi nilikataa kabisa mambo ya wito, wale kwa sitaki kabisa. Nimeweza form 6, askofu wangu ananiambia mambo sala ya wito, nikamwambia no, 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 wito hapana. Wala mimi uchungaji sikutaka, kwa sababu nilikuwa naona wachungaji ni watu walio ambao maskini, hawana pesa, naona mateso wanaopitia. Sikutaka mambo ya uchungaji. Mimi nilichokuwa nataka nije kusaidia watumishi wa Mungu kwa kuwapa labda kutoa sadaka na vitu kama, lakini ikawa sio hivyo, Mungu akawa ameniita. Na watu zamani walikuwa hawataki kabisa utumishi. Unapozungumza utumishi, watu walikuwa wanakataa, Mungu alikuwa anapambana nao. Lakini leo hii ashukuriwe Mungu kwamba vijana wengi wanaingia kwenye utumishi wao wenyewe kwa kutaka. Na kwa nini imekuwa hivyo? Ni kwa sababu nilikuwa nikifuatilia kwamba kadri watu inavyoenda, trend inavyoenda, tukaona makanisa mega churches, watu wana makanisa makubwa. Na ukiangalia nchi kama za Nigeria na hata huko Marekani ambapo ilianza mega churches huko, huduma binafsi, watu wakaanza kumiliki mandege, kufanya nini. Kwa hiyo kila mtu sasa akaona kama uchungaji tena sio mahali ambapo ni pa kudharauliwa, ni mahali pa heshima. Na Mungu saidia kweli, baada ya watu sasa kuanza kuingia na watu kutambua na watu kufundishwa utoaji, wachungaji wakaanza kupanda kutoka kwenye hali duni mpaka kuwa sasa na hali ambayo tunaiona sasa kwamba hata kwa hapa Tanzania kwamba kuna wachungaji ambao wengine wana ndege, wengine wana helikopta, wengine wana magari mazuri, wengine wana majumba ya kifahari, na wanaishi maisha mazuri baadhi. Na hiyo ndo kosa kubwa ambalo linalotokea, ambalo watu wengi wanafikiri kila mchungaji anaishi maisha hayo. Na ndio unajua hata kwenye taifa, sababu mimi ni mtafiti naangalia mambo mbalimbali, nitapoongea leo nitazungumza sehemu mbalimbali kwamba hata kwenye taifa ukiangalia wako wachache ambao kwenye taifa, sio wote. Tunakuzungumza tukawa kina Diamond, watu kama kina Nandy na watu mbalimbali ambao ni wachache ambao na wenyewe wanaishi maisha ya fulani, wameadvance kwenye eneo lao. Kwenye kama ni gospel, kuna wanasiasa ambao wako vizuri, ni wachache. Wote waweza kuwa wabunge wote, lakini kuna wabunge wachache wako vizuri. Kuna wanamuziki wachache wako vizuri. Kuna wahubiri wachache, lakini wale wengine wana struggle. Wengine wanatembea kwa miguu. The same thing. Kuna wasomi wachache wako vizuri. Kwa hiyo kwenye kila sekta kuna watu wachache ambao wana shoot, na wale wachache wanaleta taswira ya wale wengine wote, lakini pasipo watu kujua kwamba mimi ni kama sasa ni askofu, nimeenda mpaka vijijini.
Kuna mahali ambapo mmekuta makanisa yani kwa Jumapili, kwa mwezi mzima, sio kwa Jumapili, kwa mwezi mzima sadaka 3,000. Sasa jiulize wanatoa sadaka shilingi ngapi? Ule mchungaji anaishi. Kuna watu wengi, wachungaji wengi ambao wana hawajui watakula nini, watoto wao watafanya. Yaani wanaishi maisha ya tabu sana. Ukienda huko kijijini ndio utaelewa. Na wengine hata wako hapa mjini ambao wanateseka, lakini kuna wachache na wenyewe wanaishi maisha ambayo ni ya juu sana. Kwa hiyo sasa wale kuona vijana wengi sasa hivi kuona hivyo, na leo nazungumza, wengine wameingia sasa kwenye huduma kama biashara, sio huduma tena, ni biashara. Yaani kama biashara kwamba mahali ambapo atatengeneza pesa na atafanya nini, hata mikakati inayofanyika, matangazo yanafanyika ni kama biashara. Na wengi wanaingia hivyo. Kwa hiyo unakuta na wengi wa vijana wa namna hiyo wanajikuta hawana wanapotokea. Yaani hana mtu anayemuongoza. Na zana ikaletwa kwamba huna haja ya kuwa na baba wa kiroho, huna haja ya kuwa na mtu. Naweza kuambia kama mshiriki anasikiza hapa, mtu yeyote ambaye hana alipotokea, huyo mtu muogope sana. Hana kiongozi wake. Hakuna kiongozi ambaye hana kiongozi. Kama huwezi kuongozwa, huwezi kuongoza watu wengine. Sasa siku kuzungumza masuala ya uasi, inakuwaje mpaka watu wanaasi, lakini leo siko huko. Lakini nitakupa tu historia ndogo ya watu ambao sasa ndo wanakuwa kwenye huduma. Na kwa wakati nilisema kwamba nachelewa kusema, nazungumza leo specifically vijana ambao ni viongozi, wachungaji. Unakuta wengine ambao sasa hivi ni wachungaji au ni mitume, ni manabii, yamkini walitakiwa wao ndio wakae chini wafundishwe. Yaani bado hakuwa na uwezo wa kuwa baba. Hakuwa na uwezo bado wa kuwa hivyo. Kwa hiyo sasa, lakini watu wengi wanafikiri kwa sababu wana kanisa, kwa sababu wana watu wengi, na ndicho ambacho kitu ambacho kimepoteza kanisa ni dhana kwamba kila mchungaji anafikiri kwamba ameitwa kuwa na mega churches. Sawa, tumeitwa kwamba wote tuhubiri Injili, watu waokoke, Lakini sio kila mtu ameitwa kuwa na huduma. Labda kuna siku nisema sio kila mtu ameitwa na huduma ya redioni. Sio mtu ameitwa kuwa na huduma ya kwenye mitandao, au sio mtu ameitwa na huduma ya kwenye television. Sio kila mtu. Kwa hiyo sio kila mtu atamiliki television au atakuwa kwenye television. Sasa watu wengi wanaenda kwa miemko, kwa hiyo unakuta wanafanya mambo ya ajabu. Lakini kila mtu anatakiwa kuwa kiongozi, aweze kuwa na mtu ambaye anazungumza kwenye maisha yake. Na hii ndio inaleta shida kubwa ya kanisa kushindwa kufika mahali. Ndio hiyo hata mtu akikosea, hakuna mtu wa kumuonya, hakuna mtu wa kumuelekeza, kwa sababu kila mtu ni baba, kila mtu ni mkubwa. Watu wanadharau maaskofu, wanadharau watu. Na hata kama wale hao ambao ni senior pastors, hata kama ana watu wachache, hata kama hana hela kama ambao labda uko navyo au niko navyo, haiondoi nafasi ya yeye kuwa baba. Na hiyo ndio imetusumbua sana kanisa la Tanzania hapo tulipo, inatusumbua, na ndipo ambapo Mungu anataka atusaidie katika hilo eneo ambalo kama wewe unafahamu, tafuta mtu ambaye atasema na maisha yako, mtu ambaye atakwambia leo hapana, John, hicho ulichokifanya sio. Kama una mtu kama hiyo, huyo una shida kubwa kwenye ministry yako. Lakini licha ya hivyo, sisi kama watumishi, huu ujumbe nimekuja leo kwa sababu ya kile ambacho kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sio jambo geni, ni mambo yanayotokea. Baadhi ya watu wachache kwa makusudi kabisa kuweza kuataki Ukristo na kuataki wa Pentekoste. Na kitu ambacho kimenishangaza zaidi ni pale ambapo hata watumishi wa Mungu na wenyewe wako kwenye mkumbo ule ule. Yaani haina maana kwa sababu mimi sikubaliana na mtu fulani anaposhambuliwa niweze kushangilia anguko lake au vipi? Wote tuwakosea, hata mimi na makosa mengi ambayo nimeyafanya. Lakini pia kuna kitu kingine, sisi watumishi wa Mungu kabla Mungu hajatuinua ni wanyenyekevu sana. Na mimi naomba Mungu anisaidie.
Najua Mungu amenifikisha mahali fulani, lakini nahitaji unyenyekevu zaidi. Wakati mmoja mtumishi wa Mungu TGX akasema atafundisha somo kwamba kuhusu mafanikio, kwamba are you able to handle success? Kwamba je, uko tayari? Je, una uwezo wa kumiliki mafanikio? Kwa sababu tuambia watu wafanikiwe wafanikiwe, lakini watu wakishafanikiwa ni shida. Nimeona washirika ambao waliofanikiwa wameota mapembe. Nimeona watumishi ambao wamefanikiwa wameota mapembe. Hawasikiliziki, hawaambiliki. Mimi nashangaa sana. Ni ngumu sana unakuta hata leo unasema kwa mfano mtumishi wa Mungu akikosea sasa hivi, useme uchukue simu mpigie simu kwamba unataka kuongea naye. Watu wanasema kwa nini hujampigia simu? Na mbona leo nawaambia nyewe watu, kwa nini hujampigia simu? Hawa hawapokeagi simu. Hawapokei simu, Wakishafika huko juu, ambapo wanafikiri ni juu, hawapokei simu. Wanajiona wao wamefika, wako juu. Nimesikia mtumishi mmoja anasema unamshauri wewe kama nani? Mweleze, kala anasema eleza, yani una elimu gani? Status yako iko vipi? Account yako benki iko vipi? Una watu gani una associate nao? Sasa huyo mtu kama unamshauri vipi? Utamshauri wakati gani? Hicho ni kiburi ambacho watumishi wa Mungu lazima tuhakikishe tunaondoka huko. Masuala ya mafanikio ni Mungu amekupa. Kuwa na huduma kubwa ni Mungu amekuwezesha. Kufanya miujiza sio kwa uweza wako. Haina maana kwamba yani nataka kuambia wewe mtumishi wa Mungu unafanya miujiza sio kwa sababu eti wewe you are better au unaomba sana. Hamna, ni neema ya Mungu kwa wakati Mungu amekupa. Anaweza akamnyanyua mtu yoyote akafanya miujiza kuliko wewe, akafanya zaidi. Sababu anayefanya sio mtu, ni Mungu anayefanya. Kwa hiyo nataka tu niseme kwamba watumishi vijana ambao tunaibuka ni muhimu sana. Na hata jinsi ambavyo tunajibu watu una sawa. Sasa risk management nimejifunza, nilikuwa na kuna kitabu kwa nilichokisoma kasa risk management. Mojawapo ya ukiangalia kwa mfano wanasema hivi, kama kampuni kwa mfano mnatengeneza nguo kwa mfano ikapata moto, ikapata moto. Mungu akubariki sana Kamanda Simon Pandula, mzee wa matengenezo. Wanasemaje huko Kongo? Mungu akubariki sana. Wanasema kwamba risk management, kwamba kama kampuni ya kutengeneza nguo ikashika moto, sikiza vizuri, ikashika moto, alafu wakija wanahabari wakakuuliza sasa kiwanda kimeshika moto, mnazungumziaje sasa kwamba vipi, unasemaje kuhusu uendeshaji na malighafi na vitu na nini? Wale ambao wanajitambua wanasema mimi sio msemaji. Mimi sio msemaji wa kiwanda. Yuko mtu atakayesema, lakini kiwanda kitaendelea kufanya kazi kama kawaida. Kwa sababu ukisema kwamba tumepata hasara, kiwanda kimeungua, maana yake unapoteza wateja kwamba kwa hichi kiwanda kimeshakufa. Jeshi la polisi wakiulizwa, kamanda, tuambie kumetokea ajali huko mkoani kwako na watu wamekufa, watu wengi, wanakuambia kwamba bado sijapata taarifa, nimesikia kwamba imetokea, ngoja nitaongea na wewe baadaye. Anakata simu, hawezi kuongea hapo, utamsikia. Kwa hiyo lazima kwamba hiyo inaitwa risk management, kwamba yani anajaribu kuficha mambo. Sasa ni muhimu sana kujua kwamba mambo gani ya kuongea, mambo gani sio ya kuongea, na jinsi gani ya kusema vitu kwa watu, utoe taarifa gani. Ni muhimu sana kwamba ambao linakosekana ndani ya kanisa na mwili wa Kristo. Lakini sisi unakuta ndio mimi nashangaa hata ambao ni watumishi wapendwa wenzetu anapopata tatizo ndio sisi tunang'ang'ana. Ujue akipigwa mmoja anapigwa wote. Na kitu kama hata niwaambie watumishi wa Mungu mnaosikiliza popote mlipo, huyo mtumishi awe nabii wa uongo unavyomuita wewe, awe si mtumishi wa shetani kama unavyosema wewe, maadamu anaitwa mchungaji, maadamu anaitwa sijui nani, wote tuko kwenye kapu moja. Nilipata neema wakati wa marehemu hayati John Pombe Magufuli, watumishi wa Mungu walioitwa Ikulu, nilikuwa pamoja wapo. Tulikuwa na wachungaji wote, hata wale ambao unawaona wewe sijui na pale wanaheshimika vizuri kabisa, yani safi, yani kabisa.
Wao hawatambui kama unavyotambua. Wewe ndio unamuona ni wa uongo. Unajua kila mmoja anamuona mwenzake ni wa uongo. Kama uko hujui. Unajua ukutana sasa hivi na kichaa barabarani. Ukutana na kichaa. Unasema wewe kichaa mbona hajavaa nguo? Mbona huyu mwenzangu jamaa vipi? Mbona hajavaa nguo jamani? Kichaa naye anapokuangalia anasema huyu kwa nini amevaa hizo nguo? Kwa nini hajavua? Kwa hiyo yeye anakuona kichaa na unamwona kichaa. Ndio maana tunasemanga sometimes tunakuja kwenye religious tolerance kwamba kuvumiliana, wakati mwingine kukubaliana, kukutokubaliana. Nikisema tu leo ni sana nazungumza kwa mfano kumekuwa na attack kubwa sana. Kwa mfano Wakatoliki wanawataki wa Pentekoste, wa Pentekoste wanawataki wa Luteri, wa Luteri wanawataki wa Pentekoste. Kwa mfano kama sasa hivi hili jambo la muujiza wa gesi uliotokea. Ina maana kuna Wakatoliki wasa bwana hao wamezidi, Waluteri wasa, kumbe hawajajua na wao wamo humo humo ndani. Hakuna ambaye, yani wote tumo humo kwenye kapu moja, wote tuonekana ni wachungaji, wote tuonekana. Lakini nitakusema kitu kimoja, kwa mfano kwenye swala hilo ambalo la gesi ambalo limejitokeza, ambalo mama yule amesema, amezungumza kwamba mume wake ilifikia hivi na hivi, akasema, akapuliza kwamba gesi kawaka kwa wiki mbili. Mimi nataka kusema kitu kimoja. Alizungumza huyu mchekeshaji huyu, anasema ulikuwepo unabisha, ulikuwepo ulikuwepo unabisha, unakataa, ulikuwepo. Na mimi nachelewa kukataa au kukubali kwa sababu mimi sikuwepo. Lakini kitu kimoja ambacho kitakuwa hapo kiangaliwe ni kwamba Mungu hana mipaka. Watumishi wa Mungu mnisikize hapa. Na nyinyi mliokaa kimya na kushabikia, mnisikize. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, kwa mfano Simon Pandula, unakataa kwamba yule mama, sijasema umekataa wewe, nasema kwa mfano, yule mama au ule muujiza haupo. Kwa maana yake sasa nyie watu wote ambao mnaenda pale kwa huyo mtumishi, mnataka muombe upate mtoto. Huo ni muujiza mnasema. Unataka uombe upone, ni muujiza. Sasa kwa hiyo Mungu tunamweka kwenye anaweza kufanya vitu fulani, lakini vitu fulani hawezi kufanya. Ndio maana yake tunataka kupeleka. Na kila mjua kwamba wako watu makusudi ambao wanatumwa kuharibu Kristo. Na mimi leo nataka nisimame kwa mamlaka kukemea. Kuna mtu anaitwa kama si Mwijuku, ni Mwijuku, jamaa mnisaidie, ni Mwijuku, Mwijiku, sijui Mwijiku hilo jina. Kwamba nimeona hata wakati mwingine ana act kama mchungaji. Niko naomba mwenyekiti wa CPCT Teki na wapi wale kwamba huyu mtu aonywe, abaki kwenye dini yake, asifanye mchezo na dini za watu wengine. Asibaki watu wafanye maigizo yao, lakini leo hii kama nitataka kuzungumza na mashehe, kama leo tungeanza kuact sisi kuhusiana na Uislamu, tungeanza kuact kuchezea kama kipindi fulani, sijui vazi fulani tu limefanyika. Watu watu ikaleta taharuki. Lakini sisi Wakristo ni tofauti. Mtu anaweza akaakti kama mchungaji kuchafua taswira ya uchungaji akaachwa. Kama leo nimsikia anatoa maelezo, kwamba mimi nilikuwa simaanishi kwamba nilikuwa nasema tu kwamba imani ipo, lakini alichokuwa anamaanisha Mama PT ni kwamba anamaanisha kwamba Mungu anaweza akatoa pesa. Haikuwa inamaanisha hivyo. Wewe unatupa tafsiri tofauti. Haimaanishi, inamaanisha kwamba iliombewa mtungi na gesi ikawaka, ndio maana yake. Huo ni muujiza. Sasa wewe usitufundishe. Wewe uko kwenye Uislamu, baki kwenye Uislamu. Usije ukatufundisha. Na tunakuonya kabisa wewe Mwijuku, tunakuonya kabisa kwamba na ikiendelea kwamba hatua zichukuliwe kwa mtu kama huyu ambaye anapotosha jamii, ambaye alafu anamwambia mtumishi wa Mungu aombe msamaha kwenye madhabahu. Akuombe msamaha kama nani wewe? Yaani kuomba msamaha wewe ni nani katika nchi wa kuomba msamaha na mtumishi wa Mungu katika madhabahu? Vitu kama hivi lazima vikemewe. Watu kama hawa lazima wanyamazishwe. Mimi nilikuwa namheshimu mtu na nilikuwa naona mtu mwenye akili anapofanya mambo yake, lakini hawezi kunyamaziwa na sio wachungaji. Na mimi sasa leo nimezungumza Nazungumza kama mchungaji kwamba nisalo nitatoa maonyo, sema onya, karipia, kumuonya mtu kama huyo kwamba aache kabisa. Na serikali najua nasikilizwa na viongozi wa serikali, inaweza kafika wakasikiliza kwamba watu kama hawa wanaweza kachochea uvunjifu wa amani, kuingilia dini ya mtu mwingine. Kama unahubiri sokea, hakuna mtu anakuzuia wewe kuhubiri. Hakuna mtu anakuzuia kufanya maigizo yako unayofanya, unajitafutia mkate wako. Nyie wengine kama hata alivyosema mtumishi wa Mungu PT kwamba wengine mnafanya mambo ya aibu. Kwa mfano mtu kama mwanaume mzima kulamba miguu ya watu, hiyo ni aibu wakati mwingine. Vitu vingine vya ajabu. Sasa kuja kuingia huku ni changamoto, mnatutafuta. Kwa hiyo tunataka tueleze, nasimama kwa mamlaka ya kichungaji na kiaskofu kukuambia kwamba hapana, simama kwa nafasi yako. Unafanya vizuri, una inspire jamii ya watu na tunakuona, lakini kuja kuingilia huku nao ni changamoto. Na sio watumishi wa Mungu, sio mahali pa kukaa kimya. Sio mahali ili hii jambo sio la PT. Kwa sababu maana yake wakati mmoja ilitokea kwenye kitabu cha Esther. Aliitwa Esther na mfalme akamwambia Esther, njoo uoneshe uzuri wako na nini na nini. Esther malkia alikataa kwenda. Wale watu wenye hekima wakamwambia mfalme, kile kitu ambacho amefanya Esther, naomba msikie vizuri watumishi wa Mungu, kile kitu ambacho kafanya Esther kikinyamaziwa kimya, wanawake wote watawadharau waume zao. Kwa hiyo amri tolewe na malkia aondolewe kwa nafasi yake. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu aliyefanya kile kitendo ni mtu mkubwa. Kwa hiyo lakini mfalme ikabidi, hata kama alikuwa anampenda Vashti, ilibidi amwache kwa kutengeneza heshima. Hasa jambo kama hili linafanyika na huyu Mwijaku ni public figure, anajua anachokifanya. Maana yake anataka kusema kwamba miujiza haipo, na anataka kueleza dunia ifahamu muujiza ambao unazungumzwa na Mama PT sio kupata hela kununua gesi, ni ule mtungi kujaa. Na hiyo inawezekana. Hiyo inawezekana. Kwa Mungu yote yanawezekana. Sasa mimi sijui kwamba, na kitu kingine nasema watu wasema oh, basi tumpelekee sasa mitungi ya gesi pale ajaze. No, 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 no. Muujiza au ufunuo unakuja mara moja. Unaweza ukampelekea leo pale na isiwezekane. Kwa sababu Mungu anapofanya afanye kwa kuwapendezesha watu. Alifanya wakati ule na ile imani ilikuwepo wakati ule. Nitoa mfano nikasema yuko mtumishi wa Mungu anaitwa marehemu Mbepera. Nilisikia alitoka sijui wapi, gari ilikuwa njimu imefanyaje, akaondoka nayo bila hivyo hivyo mpaka Dar es Salaam. Alikuwa anahitaji mabati kujenga mabati 100 pale kanisani kwake. Huo shuhuda alitoka kanisani kwangu. Akasema kwamba alimtuma mtu akaenda akaambia fundi nenda kachukue mabati 100. Fundi akamwambia nipe hela, akaambia hakuna hela, wewe nenda. Anafika pale kuna mtu alinunua mabati 100, anafika akampa risiti. Yule baba akarudi na mabati. Huo tunaita miujiza. Kama Mungu anaweza akaponya kizazi, anashindwa nini? Kama Mungu anaweza akaponya kansa, anashindwa nini? Kwa hiyo watu wasitupangie sisi wachungaji. Najua wewe unasema kitu kimoja. Naamini juu ya madaktari, naamini na mimi binafsi nina miaka tangu mwaka 1999. Huu ushuhuda naosema kila siku. Niwaeleze tu kwamba miujiza bado ipo na tunajua tunachokisema. Mwaka 99 ndio mara ya mwisho mimi kuugua malaria. Mwaka 99. Wanaonifahamu wote, yani wote wanaonifahamu, kama kuna washirika wangu wangekuwa hapa watakueleza. Wanaonifahamu wote. Mwaka 99 niliugua malaria, nikaekwa drip, nilikuwa drip 9. 8 zilikuwa za dawa ya quinini na moja ilikuwa ni ya maji. Drip 9 niliwekewa. Mikono yote miwili. Hali ilikuwa mbaya. Niliporudi Dar es Salaam nikasema kuanzia leo naweka makubaliano na mbu. Mbu akining'ata hawatanipa malaria, bali watanipa vitamini C. Na mimi nitawapa damu. Naona eh? Kwa hiyo makubaliano nikaongea na mbu. Sasa kama unaposema wewe sasa mimi niliongea na mbu. Wapendwa katika Bwana naongea hapa. Na hata ukitaka, na mimi naamini kabisa kwenye damu yangu hakuna chembe chembe za malaria au chochote inaweza kaingia, inakufa kwenye damu yangu. Hicho ninachokiamini. Kwa hiyo mwaka kuanzia 99 mpaka leo hakuna cha malaria. Wakati mwingine napata dalili, nafanya hivi, Lakini nakataa ile kitu kwa sababu nakubaliana makubaliano yangu na Mungu. Nakubaliana na Mungu. Na hiyo ni imani. Sasa sisi ndio tunajua wenye dini ya Kristo na wale ambao wanaamini miujiza, tunajua kwamba miujiza ipo na Mungu anatenda. Kama wewe hajakutendea ni wewe, lakini miujiza ipo mpaka sasa hivi inafanya kazi. Naona. Sasa hatutaki watu wachache waanze kuleta taharuki kwa watu. No, no, no. Najua kuna watu hawaamini. Nilikuwa nasema kwamba madaktari wapo. Na mimi na kadi ya bima zaidi ya miaka 15 nimetumia mara mbili kwenda kuangalia meno, na siku moja tumbo lilikuwa limejaa gesi. Miaka 15. Ndio nakumbukaga kibwagizo cha Bwakila anasema ana kadi ya bima ikabidi apande juu ya mnazi aanguke avunjike mkono kwa sababu bima haijatumika na hela tunachangia. Kwa nini? Kwa sababu nimechagua. Wewe uliza watu wote wanaonifahamu. Na hiyo hata ndani ya kanisa kinawaambia washirika wangu, no, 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 no. Do not try that. Kwa sababu hiyo ni mimi, makubaliano yangu mimi na Mungu. Naona eh? Na wewe kama ukifia wenyewe imani inawezekana. Sasa what's a big deal? Kwamba watu wasiweze kututafsiria vitu ambavyo sivyo sahihi. Kwa hiyo nataka kwanza kuonya watu wenye mrengo huo, na waonya kama askofu, kama mchungaji kwamba no, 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 no. Na vyombo kama CPCT wakati mwingine wasikae kimya, watu kama hao waonywe. Waonywe kabisa kwamba no, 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 no. Wanaweza wakacheza vitu vingine. Najua kwenye wanasema kwamba kuna watu wengine, madhehebu mengine au dini zingine wanaweza wakatufuatilia kwenye kila kitu. Ikija kwenye swala ya wahusu au la common ambao ina common purpose, wanaungana pamoja. Lakini sisi Wakristo tunatengana wakati mambo mengine kama haya yanapotokea. Lakini ikija ubarikiwe sana mtumishi wa Bwana, ubarikiwe sana Analyzer. Nikija sasa kwa mfano nizungumze sasa wakati pia sasa maonyo pia wakati mwingine kwa mfano labda nizungumze kwa swala ambao sio watumishi wa Mungu. Wakati mwingine au watu wa Mungu tuliokoka, wakati mwingine tujue tunazungukwa na wingu la mashahidi, tunazungukwa na watu wa kila aina. Mimi kwa naambiaga watu kwa mfano kupata gari sio muujiza. Yaani huwezi ukaja leo kwenye media kama ukasema nashukuru Mungu nimepata muujiza wa gari. Alafu ukasema umepata muujiza wa gari. Huo sio muujiza. Muujiza ni kitu ambacho hakiwezekaniki katika hali ya kawaida ya kibinadamu. Hiyo huo ni muujiza. Lakini muujiza wa gari bado unakuwa muujiza pale unapoongea na ndugu zako kwenye kanisa lini kwenu au kwenye cha maombi kwamba kibinadamu usingeweza kupata gari, ule unakuwa muujiza. Kwa hiyo kuna muujiza yani, lakini sasa unapotoka nje kwenye huku sio muujiza. Sasa lakini kuna namna pia kuweza ushuhuda. Naomba niwasaidie wanaosikiza na niseme hata Mama PT hajakosea, lakini kuna mahali alipokosea. Muujiza au baraka hataki kuonesha kama majigambo. Najua kichwa uzi watu ni majigambo. Yule mama alijigamba, eh? Angekuwa ameelezea, nisikiza clip ya Pastor Tony Kapola, nisikiza vizuri. Akasema kwamba Mungu alipotutoa tulikuwa tunaendesha boda boda, tulikuwa tunaendesha hiki, tunatembea kwa miguu. Ule akasema kwamba sasa Mungu ametutendea. Angekuwa amezungumza hivyo kiunyenyekevu, hakuna mtu angekuwa na shida. Kama Mungu tulikuwa hatuna chochote. Kwani jamani wangapi tuwashuhudia? Hata mimi juzi nilishuhudia mtoto wangu alikuwa anapata 20, sasa anapata 100. Nashuhudia, nafurahia. Ukijenga nyumba unafurahia, ukinunua kiatu kipya lakini sio kwenye majivuno, sio kwenye majigambo. Kwa sababu hapa nikisema hata anaposema una magari mengi si una nini. Hivi sasa niliangalia showroom ya Diamond, ukiangalia pale kwenye parking yake magari yaliyopaki pale, aseme nini? Watu kama mzee upako magari yaliyopaki pale kwake, anasema nini? Kwamba kuna watu ambao wana magari sio magari. Unajua sasa unazungumzia magari. Kuna watu kwa mfano wana mabasi. Niangalia showroom ya mabasi, sijui ni basi kampuni gani, sitaki kutangaza kampuni. Yaani mabasi kama 100, mabasi. Achana basi, kila basi moja ni milioni 300, milioni 100 ngapi? Mabasi ana kama 300. Sasa wewe una magari mangapi? Si unanipata ninachokisema? Wakati mwingine tunafanya vitu vya ajabu sana eh? Kama mabasi, sasa magari, watu wana mabasi, watu wana semi trailer, eh? Watu wana semi trailer ya wamepaki pale ma semi trailer mamilioni ya pesa.
Lakini hawaongei. Sasa sisi tu kupata eti vigari hivyo sijui vingapi, unaanza watu wanashangaa sasa, wewe unazungumza nini? Kwa kuna vitu ambavyo tutakosea, lakini mimi siwezi kusema kwamba ni makosa. Yaani sema kabisa, count your blessings. Mwambie Mungu amekutoa wapi. Badala ya kulia vilio vya huzuni, tunalia vilio vya furaha kwamba kwa kweli Mungu ni Mungu, ametutoa mbali. Kwa unaposema hivyo, lakini the way unavyowakilisha, kosa lilotokea ni uwakilishaji ndio umeleta shida, lakini sio tatizo mtu yoyote kusema baraka ambazo Mungu amempa kama anajisikia kusema hivyo. Uliteseka. Mungu, unajua Mungu amekutoa wapi? Na hamna mtu anaweza kupangia wewe useme nini na useme nini. Lakini tunapokuwa si public figure, tunapokuwa wachungaji, kuna vitu ambavyo lazima tujue jinsi ya kueleza. Kwa hiyo nataka kuzungumza, sijatumwa na mtu, lakini wala simtetee mtu yoyote, wala simsemi mtu yoyote. Lakini wakati mwingine lazima tuweke mambo sawa, yakae sawa sawa. Na pia kingine, wakati mwingine kama ni public figure, mambo ukikosea, wakati mwingine sema kwamba mimi bwana 1 2 3, ile kitu naua moja kwa moja. Na wakati mwingine kaa kimya. Na wakati kusema pia ni vizuri kama alivyofanya, lakini unasemaje sasa? Kwa kuwa unasema oh sisi utanisema afu utarudi kule wewe na ukakae nyumba yako kupanga, unasahau kuna washirika wako wako pale wanapanga, hawajui sasa unajionaje hapo? Kwa hiyo kuna mambo ambayo tunasema maonyo kwa hao vijana wa Mungu wawasaidie sana, na viburi hivyo vitawapeleka mbali. Hakuna kitu kibaya. Na vitu vitatu ambavyo ndio hatari sana kwa wachungaji, vitu vitatu ambavyo mara nyingi vinasemekana ambao ni wanaita 3G, glory, God, na wanawake, yani pesa, kiburi, na wanawake, kwamba ile glory, kwamba kiburi, kwa kiburi cha uzima, hashauriki, haambiliki, hafanyi nini. Hiyo ni moja ya dhambi inawatesa wachungaji wengi. Lakini wanawake, wengi kwamba kwa sababu unapokuwa ukishakuwa mchungaji, ukishakuwa wewe ni public figure, una attract negative sex, ya unakuwa na attraction ambayo inakuja. Kwa hiyo unakuta watu wengi usipokuwa makini unajikuta unaingia kwenye hilo la wanawake. Kama hujaingia kwenye kiburi kwa wanawake. Wengine ni pesa, ndio hivyo wajilipikizia pesa. Pesa za kanisa sio za kwako. Pesa za kanisa ni za taasisi. Na ndipo hapo nafikiri tunafeli kwamba ni swala la taasisi, lakini inamaanisha na wewe ni sehemu ya taasisi. Unatakiwa ukae vizuri, ule vizuri, uvae vizuri na kila kitu, lakini taasisi inaendeleaje? Hapo ndipo ambapo tunapofeli. Kwa hiyo lazima sasa vijana waangalie. Alafu unajua mimi nitakwambia wewe mchungaji kijana unanisikiliza. Swala la kuwa na watu ndani ya kanisa ni kama kupwa na kujaa. Mimi nakuhakikishia kabisa. Unaweza ukashangaa ukawa maarufu, utaamini. Wale ambao walikuwa wanaambia Yesu oya oya, Yesu Bwana, umetenda miujiza Yesu Bwana, hakuna kama, kesho yake hao ndio hao asa asulubiwe. Hautaamini yule mzee wako wa kanisa anapokuambia usulubiwe. Hautaamini yule mtu wako wa karibu wa media ndio anakuja kutoa siri kwamba alikuwa tutafanya 1 2 3. Hautaamini. Wanadamu wanaja wanabadilika. Media kile zilizokupandisha zinaweza kukushusha chini. Kakushusha. Leo nilikuwa namsikia huyo Mwinjuko anasema kwamba unatumia media zetu, unatumia nini? Hata kukushusha kutumia zile zile media. Kwa hiyo lazima watu wa Mungu tufike mahali tukue, vitu vidogo hivi tukue. Kwa hiyo it's better to fry tukiona excellence ambazo zinakuwepo, na pia tukubaliane na tofauti hizo nazo. Na unapopigiwa simu mtumishi wa Mungu, pokea simu. Unapigiwa simu, ukishakuwa tu na washirika wangapi, ukishakuwa na hela kidogo, unajua huwezi kuongea na mtu yoyote. Who are you? Utapata tabu, utapata shida. Hivyo viburi viondoke ndani ya mwili wa Kristo. Lakini na sisi watu wa Mungu tusipige, tusiungane na Wagerasi, tusiungane na watu wengine kuwapiga watumishi wa Mungu. Tusiungane, bali tusimame katika kweli, tuonyane, tusaidiane. Hata mimi siku nipotoka, njoo niambie kwamba bwana, na hata kwenye mtandao mara nyingi mimi ni mtu wa mitandao. Unafuatwa wakati mwingine, bwana, hiyo post ulioweka hapo toa.
Unaiangalia, je, post huyu ambaye ananiambia nitoe ameelewa? Kama nikiona na point ile post naondoa. Hao wapo ongea hivyo umekosea. Wakinifuata naambia okay. Yeah, nasikiliza maonyo, nasikiliza maelekezo. Naona. Kwa hiyo naomba niseme, na sisi tunapokuja huku mtandaoni kusema hivi, msitufuate, oh, msiseme, tunasema. Sasa kwani yamesemewa wapi? Si anasemewa kwenye mitandao. Everything now iko public, iko hapa kwenye mitandao, iko kwenye kiganja chetu hapo. Kwa lazima watumishi wa Mungu turudi kwenye mstari, turudi kwenye mstari, tuonyane, tuelekezane. Na akasema siku za mwisho, watu watajitafutia walimu ambao wanafundisha mafundisho ya mashetani. Wapendwa, safari hii watu wengi, unajua kuna watu wana watu wengi au wana huduma kubwa, ni kwa sababu wengine wanahubiri vile vitu ambavyo watu wanataka. Utafanya hivi, hata ukitenda dhambi hakuna shida. Ukifanya hivi watu wanataka hivyo, ukinywa pombe sio tatizo. Oh, hata wake 9 utakuta hayo makanisa yanajaa watu. Lakini at the end of the day tutakuwa siku moja tufike mbinguni. Tukemee. Na mimi binafsi nimejaribu kuangalia. Nimefanya, yani nafanya analysis kwamba hata ukiwa na cheo kiasi gani, ukiwa na hela kiasi gani, ukatengeneza taasisi kubwa kiasi gani, ukifa biashara yako imefanya nini? Imekufa. Yaani hakuna mtu anaye time na wewe. Ndio wakishakuzika pale wanakuacha, hata mke wako, watoto wako wanasema baba tulikupenda, lakini Mungu amekupenda zaidi, unaondoka. Unaacha kila kitu, au ondoki nacho. Ondoki nacho. Kwa hiyo sio mahali pa kujitesa sana. Kama unang'ang'ana utaacha degree zako hizo PhD yako itachomwa moto. Kwanza inachafua ukuta, inachomwa moto. Kama ni nyumba umejenga, wataona hii nyumba ulijenga mzee huyu ajabu sana. Hii nyumba gani? Wanabomoa, wengi wanauza. Ndio hivyo vitu vyote hivyo. Kwa hiyo ni muhimu kuangalia unapoenda zaidi kuliko hapa. Na pia kwenye swala la utumishi, it's not about you. Utumishi ni ya pamoja. Tumeitwa kukamilishana. Na kama Tanzania ingeelewa hichi ninachokisema, tungekuwa mbali sana. Wakati mmoja nilienda kwenye nchi ya Uganda kwa mchungaji mmoja na kanisa kubwa sana, lakini ni rahisi kumfikia. Sisi Tanzania, mtu akishakuwa tu na watu wengi, akishakuwa na magari mawili matatu, yule mtu mfikie. Wakati mmoja nilimpigia simu mtu mmoja, nikataka kuongea naye, kuna ujumbe Mungu alinipa kwa ajili yake. Akaniambia ni rahisi nikupe hela kuliko muda wangu. Yaani kwamba anaweza akanipa hela lakini sio muda wake. Yaani kwamba kuliko nikaonana naye bora anipe hela. Naona viburi vya ajabu sana. Buri. Kumuona mtumishi wa Mungu inakuwa, yani ni rahisi kumuona Yesu kuliko kumuona mtumishi wa Mungu. Na ni sisi tu. Sisi tu. Why? Kwa nini? Kwa nini ile kunyanyuana? Sawa, mwenzetu umeinuka, umefika huko, umefanyaje? Tusaidiane ili injili, lengo ni injili ihubiriwe, Tanzania iokoke, Afrika iokoke, sio kujenga kingdom yako ambayo kesho kutwa utaondoka, utaacha. Na unaweza hata usimalize mwendo. Ukiwa na mwendo ya ajabu ajabu hivyo, alafu unakuta hivyo una ma stress, unapata mambo ya ajabu na nini. Sisi kwenye huduma tuna maadui wengi. Unajua mimi sasa hivi nimefika mahali, alisema mtumishi mmoja, ni vizuri nimsikilize mbwa wangu akibweka asubuhi kuliko kusikiliza watu ambao wananikosoa. Kwa sababu kuna watu ambao kazi yao ni kukosoa tu. Kukosoa watumishi wa Mungu. Kuwasema vibaya watumishi wa Mungu. Na hiyo mimi hata sasa hivi nibadibaishi. Na watu wanakusema kwa sababu umewazidi. Wanakusema kwa sababu kuna kitu ambacho unacho. Sisi tuna kitu cha thamani ambacho mtu mwingine hana. Hata kama una mamilioni ya fedha, kuwa na Yesu ni zaidi ya kuwa na mamilioni ya fedha. Kuwa na Yesu ni zaidi ya kila kitu. Unaweza usielewe sasa hivi, lakini siku ambapo utafika mahali ukaona kwamba mwisho wako umefika. Na ashukuriwe Mungu kwa sababu aliweka kifo. Kifo ni kwa ajili ya watu wote. Hakuna mwenye pesa yoyote ambaye anaweza akakwepa. Juzi imetokea kifo, tuwakemea na tulalaani vitendo ambavyo vimetokea. Kwa mfano kifo kimetokea, watu wanashangilia. Ni kwa nini? Ni kwa sababu watu wamejikinai, watu wamechoka.
Lakini unaona kwamba ulikuwa unaheshimika, lakini leo hii watu wanafanya hivi. Inatoa picha gani? Tuitafakari. Kama ni cheo unacho ni dhamana, kinapita. Uchungaji wangu utapita, uaskofu wangu utapita, kila kitu kinapita, kila kitu ni kama majani tu. Kwa hiyo lazima kanisa la Kristo lisimame. Lakini lingine, maonyo mengine nataka niongee na bado hao vijana wanaibuka ibuka hawa. Sasa wanaibuka ibuka manabii, kila mtu sasa hivi ni nabii. Sasa mtu anaota ndoto yake, aote ndoto yake. Unabii wote anasema unabii ukautoa na usitimie, wewe unastahili kupigwa mawe. Yaani unakuta kwamba sasa kila mtu anaibuka tu kuleta hofu, taharuki ndani ya, yaani tunakuwa sasa hivi ovyo, sisi tunaonekana ovyo kabisa. Nabii zingine ukisikiliza ilikuwa kuna nafasi kabisa yule mtu. Na mimi sisemi hao wanaotabiri wanakosea, yamkini wanaona vizuri. Lakini lengo la ule unabii kwamba labda tunataka tupate umaarufu, tunataka sisi tuonekane vipi. Wanasiasa hawako hivyo, hawafanyi kazi hivyo ambao mnafikiri. Kama watu wana unabii, basi ule unabii upelekwe mahali salama, na sio unabii kila siku kutishia huyu atakufa, unabii kila siku anafanya hivi. Huyu Mungu naye anakuaje kwamba kila dakika? Je, sasa mtu akifa kwamba nilitabiri mtu amekufa, so wote sasa inasaidia nini? Inasaidia nini? Tafuta nafasi. Kama huna jinsi ya kuona viongozi, tafuta watu ambao wana mtandao wa viongozi. Tunatoa vitu vya ajabu ambavyo havina msingi kabisa. Kila mtu sasa hivi nabii anazungumza tu vitu vya ajabu ajabu. Wengine vitu vya ajabu tu ambavyo havina maana. Wengine wanaangalia tu wanafanya. Kwa hiyo lazima haya mambo yanaharibu sana. Yanaharibu taswira ya mwili wa Kristo, yanaharibu tafsiri ya utumishi kabisa. Wote waonekana waenda wazimu, wajinga, kwa sababu ya watu wachache ambao wanatakiwa vinywa vyao vifungwe na kunyamazishwa. Sio kwa sababu una hela, sio kwa sababu ndio mchungaji unaweza ukasema unavyotaka. Na ndio maana tuomba pia CPCT ifike mahali iweze kuwa na meno, iweze kusaidia hawa vijana wakiwa na huduma nzuri kabisa, lakini basi tu hawajui namna ya kufanya, jinsi ya kutoa, na pia upendo haupo, jinsi ya kuelekeza wale vijana. Yamkini kama mababa mmenyamaza, kilio changu kwa mama askofu, tutadaiwa kwa sababu kizazi kitakuwa kirithishe. Nilisema juzi mahali alizungumza mtumishi wa Mungu John Maxwell, everything falls and rises on leadership, kwamba kila kitu kinaanguka na kukua kwa viongozi. Kila kuna kizazi, wale ambao ni viongozi waandamizi, maaskofu, wanapokaa kimya, wao ndio wameshindwa kuchukua kizazi hiki. Wangetakuwa kwamba kuweza kusaidia kwamba chukua nafasi, pigie simu kijana. Naamini hao viongozi wakubwa, ukampigia kijana ukamuita, atakuja, ukamwelekeza kwa upendo. Shida ni kwamba tunawataki sana. Tunafanya si nini? Mimi naamini manabii wapo, mitume wapo, maaskofu wapo, kila mtu yupo. Unajua kitu cha ajabu sana. Najua watu wanapenda titles. Hizi wimbi zimekuja. Mimi nakumbuka wimbi ilikuja kubwa, ilikuwa ni wimbi la maaskofu. Miaka hiyo sikumbuki, Askofu Pandula anaweza akanikumbusha. Kila mtu ni askofu. Yaani mtu unakuta mtu ana briefcase ni askofu. Ilikuwa wimbi la maaskofu. Lilikuja hilo wimbi la maaskofu. Kila mtu ni askofu. Sasa muulize, wewe askofu una makanisa mangapi? Sababu askofu ni mwangalizi. Anaangalia kuna makanisa yako chini yake. Lakini unakuta mtu ana briefcase ni askofu. Hana hata tawi moja. Na hajaasimiwa kuwa askofu, lakini anakuwa askofu. Wimbi leo likapita hii, likaenda zake. Likaja wimbi kubwa la mitume na manabii ambao ndio wanaendelea mpaka sasa hivi. Mitume na manabii, kila mtu ni mtume na nabii. Sasa muulize wewe ni mtume umefanya nini? Mtume ameitwa kwa ajili ya kazi maalum. Na ana vitu ambavyo vinaonekana, anatembea na miujiza na ishara. Lakini sasa mtu hajaanzisha kanisa lote, hajaenda popote, ana uelewa neno la Mungu vizuri, na yeye ni mtume. Ule wimbo unaendelea sasa hivi la mitume, kila mtu mtume na nabii. Sasa hivi kuna wimbi lingine limekuja la madokta. Hey, kila mtu dokta. Kila mtu Dokta John, Dokta Pandula, Dokta nani. Sasa hivi dokta. Yaani kila mtu anataka awe juu tu, yani anachotaka ni juu. Sasa unaangalia mtu ni dokta, msikilize anavyoongea. Kwa sababu unajua sometimes tunaaibisha.
Mtu ni dokta, msikilize anachokiongea. Una hapa kweli hamna dokta hapa. Sasa ukiwa dokta sawa, so good. Lakini sasa kila mtu anataka sasa awe dokta. Sasa sijui itakuja cheo gani sasa. Kwa hiyo kuna mawimbi yanaendelea. Kila mtu anataka awe juu ya mwenzake. Mtu aitwe dokta, sijui nani. Hayo yote tu ni ubatili na kulisha upepo. Sisemi usiitwe dokta, uitwe dokta, uitwe nani, vyovyote vile. Lakini kwamba kila mtu anaona yuko sahihi. Kwa hiyo wale walikuwa wanawapinga mitume na mnabii, sasa na wenyewe wameingia na madokta kwamba mimi dokta, dokta. Mambo haya ndio mambo ambayo yanatakiwa yakemewe. Kwamba ndani ya kanisa mwili wa Kristo sio vyeo. Kwamba watu wanataka na sisi tunataka identify kwa, yani ukishaona mtu ana ile identification kama unataka magari yako ndio yanakusababisha uonekane mtu wa maana, kuwa sijui nguo zako ndio kufanya, yani vile viweko ndani ndio vitakuwa vionyeshe wewe ni nani, sio vitu vya nje vinavyopita. Kuna watu na magari mpaka hata wajua na vyeo wamesoma na wamesoma kweli kweli, watu wamesoma. Hapo sasa daktari amesoma kweli kweli, amechimba, yupo na tafiti za kutosha. Wewe hata una tafiti hata moja, una hata kitabu hata kimoja ulichokiandika, una hata msaada wote wa kijamii ambao umetoa, unaitwa dokta. Dokta gani? Basi tu mambo tu haya. Kwa sasa mambo haya tuyakemee, tuyaonye, tuonye. Na mimi leo nimekemea, nimeonya. Najua wakati mwingine watu kama watatukana, watafanya, wewe tukana unavyoweza, lakini ukweli umepata. Sasa tutaifahamu kweli na kweli itatuweka huru. Kama sisi hatutambuliwi kwa vyeo, kazi ndio inatutambulisha kwamba umefanya nini ndani ya jamii. Na wito wangu nitoe tu ninapomaliza kwamba vijana ambao tunaibukia kwenye huduma, mnafanya kazi nzuri sana na tunawapenda na really mnaheshimisha mwili wa Kristo, lakini kwa upande mwingine mnabomoa mwili wa Kristo, mnabomoa mwili wa Kristo. Lakini pia niseme sisi kama watumishi wa Mungu, niombe tusipende sana kuzodoana, kufanya nini, turekebishane kwa upendo. Hata kama hivi, hii ni message ya upendo, hata kama utachukua vinginevyo, lakini ni message ya kusaidia kwamba tusaidiane. Ukiwa unakosea njoo nifuate, nipigie simu, Apostle, hapo umekosea. Lakini ukifanya vizuri pia nipongeze, Apostle, hapo umefanya vizuri. Na mimi nasema mimi ni apostle, wewe kama hutaki utajua mwenyewe, kwa sababu wanasema alitoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wachungaji, wengine. Sasa mimi nataka kushangaa ninapomalizia kwamba wewe unajiita mtume. Mimi naulizaga watu, wewe kwa unajiita mchungaji? Kwa nini mimi kwa nini unajiita? Si uache watu wakuite mchungaji. Kwa nini useme zako asijiite mitume? Na pia hao wa dini nyingine wanasema wao mtume wa mwisho sijui ni nani? Ni kwenu, kwa dini yenu. Sisi kwetu mitume bado wako mpaka sasa hivi, manabii wako mpaka sasa hivi. Sasa usituletee mambo ya dini yako. Wewe baki ya dini yako, kwenu mtume wenu wa mwisho ni fulani, abaki huko kwa wa kwenu wa mwisho. Usiingilie ingilie watu wengine vitu ambavyo hujui nataka kuingilia. Kwa hiyo mimi nikisema ni apostle, ni apostle na kazi inajieleza. Oh, sijiite apostle, bora jiita doctor, bora jiita sijui nani. No, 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 no. Hakuna kitu kama hicho. Mitume wako na ndio shida kubwa ambayo imetokea. Baada ya kusema msijiite mitume, sasa mitume wamekuja na wanaenda vizuri, wanaenda mbali na wameharibu sasa wengine kabisa, kwa sababu mliwaambia hivyo na wakaenda. Lakini basi ni swala la kusaidia. Mimi nataka kusema kwamba nazungumza, naita maaskofu wanaosikiliza mahali hapa, vijana wale wapigieni simu. Vijana unaona wasaidieni, wasaidieni, waonyeni kwa upole, hivyo. Na pia watu wajitahidi sana kujiepusha kama tunavyosema. Kwa mfano tunapozungumzia mambo ya siasa, huwezi kutenganisha siasa na dini, lakini kuna namna ambapo sisi tunataka kuishauri serikali kwa vizuri, mpaka hata serikali ifike mahali itake kutuita kuweza kuwasaidia kwenye baadhi ya maeneo. Sisi kama wachungaji sio wanasiasa, sisi ni watumishi wa Mungu, tunakemea maovu yanapojitokeza ndani ya serikali, na sio hatujipendekezi kwa serikali, bali sisi tunashauri serikali, tunaombea serikali. Tukumbuke kwamba waumini ambao ndio wale huko huko ni waumini wetu. Kama ni waziri ni muumini, anaweza kuwa ni muumini wangu mimi, labda anaweza katokea rais akawa muumini wangu mimi, na mimi ndio ni kiongozi wake wa kiroho. Kwa hiyo sisi tuna nafasi kubwa sana Katika jamii hili, lakini kubwa sana ni maombi. Basi nimefika mwisho, unaweza ukafuatilia huko nyuma ukatoa maoni yako. Namba zangu za simu unaweza ukazipata kwenye wall yangu pale, na tukumbuke pia tuna kongamano kubwa sana ambalo litafanyika mwezi huu wa 9 tarehe 22 mpaka 28. Tutakuwa na watumishi wa Mungu, Askofu Dr. Charles Jangalason atakuwepo. Tutakuwa na mtumishi wa Mungu kutoka Malawi, Crosby Kamanga atakuwepo. Tutakuwa na mtumishi wa Mungu na mheshimu sana Dr. na Profesa Askofu Sylvester Gamanywa. Lakini tutakuwa na baba yangu ambaye ndo amenilea kiroho, Askofu Eric Mkwenda atakuwepo mahali hapa King'ong'o. Itakuwa ni baraka sana kwa watu wote, tunawakaribisha, mnaweza mkaja. Jinsi ya kufika King'ong'o, unafika tu vizuri ukitokea Kimara mwisho pale pana magari yanakuja Matosa, waambiwa kushushe Mkwajuni. Pale Mkwajuni ukiuliza tu kanisa ya Maranatha, mtaa Maranatha, unafika. Ukitokea Mbezi unaweza ukapita Temboni ukashuka Mkwajuni, ukauliza kanisa ya Maranatha, mtaa Maranatha, unafika. Ukitokea Goba pita barabara njia 4 nenda mpaka Mkwajuni. Kwa hiyo sehemu zote hizo za kuleta, na ninaona watu wote mwezi wa 9 wanakuja Kimara King'ong'o, kutakuwa na miujiza ya pita na kawaida. Wewe ambao unahitaji muujiza, njoo hivyo.